Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ACT Digital Online TV. Karibu katika kipindi chetu cha Sauti Wazalendo ambacho siku ya leo tumepata mgeni wetu maarufu ndugu Pavu Abdallah ambaye yeye ni naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wakilishi wananchi, na mimi naitwa Talibus ambaye nitakuendeshea kipindi hichi. Tuwe pamoja hadi mwisho wa kipindi hichi. Mheshimiwa Pavu, karibu sana.
Asante.
Naam. Mheshimiwa Pavu, nafikiria leo umefika katika kituo chetu kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya mambo ambayo katika maisha yako ya siasa nafikiria umeyaweza, umeingia, na nafikiria ni miaka karibuni 10 tena au 15 inakuja hii umo katika shughuli ya siasa, na bahati nzuri wewe uliingia ukiwa katika makundi ya vijana kabisa, na kipindi hicho ukiwa mtoto mdogo, leo angalau unaelekea kwenye utu uzima. Kipi ambacho kama wewe ni mwanamke ambaye unatokea katika makundi ya vijana, lipi ambalo labda unajivunia katika maisha yako ya siasa?
Asante, asante ndugu Tali kwa swala lako zuri. Kiufupi jambo ambalo ninalojivunia katika masuala ya harakati zangu hizi, kwanza nisikiri kabisa ni kweli kwamba nilianza katika harakati hizo wakati tukiwa ni kijana, ambapo wakati huo tulikuwa katika CUF na tukakaa katika kipindi ambacho kilikuwa ni muda mkubwa, lakini baada ya hapo baadaye nikaingia katika harakati hizi nikiwa ni katika nafasi ngazi ya chama. Jambo ambalo najivunia kwa upande wangu kwanza ni kujitolea, kujitoa, manake katika masuala haya ya kisiasa hakuna kitu kikubwa kama sikufika wakati ukaona wewe mwenyewe uko tayari na umeamua kujitoa kwa hali na mali katika nafsi yako. Lakini chengine katika kujitoa huko, mwisho wa siku ukaona kwamba kuna watu ambao wamekukubali. Pia nalo hili ni jambo ambalo ni kubwa na ni la kujivunia katika masuala haya, kwa sababu unapokwenda katika hizi harakati na ukaona kwamba imefika wakati kile ambacho ninakifanya basi jamii pamoja na maeneo tofauti tofauti na makundi ya watu tofauti wamekukubali kwa upande wako, na ukaona kwamba wanakusupport kwa namna moja ama namna nyingine, ni jambo ambalo ni la faraja sana. Hilo ambalo kwangu mimi limenipa moyo sana na kuona kwamba si tu mimi niko peke yangu, lakini napata na wenzangu pia ambao tunaungana nao katika kufanya harakati zetu hizi za kisiasa.
Wewe ni mwanamke msomi kabisa katika nchi yetu, na jambo ambalo lilikuwa ni nadra kuonekana kwamba wanawake wasomi Zanzibar wakiwa vijana wanajiunga na vyama vya upinzani. Kipi kilikukivuta uingie katika chama cha upinzani hasa ACT Wazalendo?
Yes. In fact jambo ambalo lilinivuta kwa upande wangu kwamba ni mazingira na hali halisi ya mazingira tulionayo na changamoto zinazotukabili kwa upande wetu. Toka huko nyuma mpaka sasa hivi ambapo tulipo, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Zikiwemo changamoto hizo za kisiasa, kuna changamoto za kiuchumi, kuna changamoto za kijamii, lakini pia kuna changamoto za mambo ya kiutamaduni. Na tuliona kwamba kwa vile tumepata hiyo fursa ya kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kuingia na kuweza kusaidiana katika kuzikwamua changamoto hizo, na tukaona hakuna budi sisi tuungane katika kuingia kwenye harakati hizi. Na unaweza kujiuliza kwa nini nilikuwa nisiende katika Chama cha Mapinduzi na badala yake nikaingia katika chama cha upinzani. Ni kweli kwa sababu tunajua kwamba Chama cha Mapinduzi ni muda mkubwa sana tangu kuwepo katika serikali, lakini bado hatuoni mabadiliko yote ambayo yanaweza yakatokea.
Na tukaona kwamba chama mbadala pekee ni chama cha upinzani ambacho tunaweza tukaungana na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo katika chama hichi, na tukaona kwamba mwisho wa siku tunaweza tukaleta mabadiliko ya kweli katika kuikomboa Zanzibar yetu na kuwa Zanzibar.
Hivi Bipavu, katika maisha yako ambayo umejiunga tayari katika chama cha upinzani hasa ACT Wazalendo, ukiwa kijana alafu mwanamke ambao wanawake kipindi hicho walikuwa ni waoga kuingia katika shughuli za siasa, leo umo kwenye siasa tayari, unahisi una kitu kinaweza kuwashawishi vijana wenzako ambao wako nje au ambao wapo tayari kujiunga na ACT Wazalendo?
Yeah. Kinaweza, na hisi hicho kitu kipo, kwa sababu unajua kitu chochote kile ambacho mtu ukikifanya basi angalia kuna manufaa gani ambayo unaweza ukayapata. Manufaa ambayo ile kuingia tu ukatoa yale ambayo ulionayo, ukatoa ushirikiano wako na wenzako, na ukaona kwamba mnashirikiana vizuri katika mambo haya na mnaleta mabadiliko ambayo yanaonekana katika jamii, basi peke yake ile inawavuta na wengine kuona kwamba hapa tunapokwenda basi ni pahala salama. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni kuona kwamba kile ambacho unakisimamia, kile ambacho mnachokisimamia, maanake tukisema kitu ambacho mnakisimamia ni mna ajenda gani kati yenu, na zile ajenda ambazo mlizo nazo kwa kiasi gani zinasaidia kuwavutia waliokuweko nje ili na wao waweze kuja ndani kuweza kushirikiana nao. Kiufupi, kitu ambacho ni cha faraja na tunachokisifia kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo kina ajenda ambazo zinaweza zikamvuta kila Mzanzibari ambaye yuko tayari kuona anataka mabadiliko ya kweli katika taifa hili.
Unaona changamoto gani labda katika, ikiwa ni kijana alafu ni mwanamke, kuna changamoto gani ambayo unaiona katika kujiunga na vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani, hasa ukichukulia Zanzibar, mtu akijiunga, mtu yoyote yule, awe mwanamke au mwanamume au kijana au mzee, akionekana kujiunga na chama cha upinzani anaonekana ni miongoni mwa maadui.
Yes.
Kuna changamoto gani ambayo unaiface katika
Ni kweli changamoto zipo, kwa sababu tunaamini kwamba pahala popote pale ambapo mnapokwenda kufanya kazi basi hakukosi changamoto, na hizo changamoto unaweza ukazikuta ziko ndani, lakini nyingine zinatoka nje kabisa ya ndani. Na changamoto kubwa ambayo tulionayo hasa kwa upande wetu wanawake, na hasa tukizingatia kwa ambao tumekuja katika vyama vya upinzani, tunaona kwamba kwa sababu tunajua bado mfumo wetu hauko vizuri. Na nikisema kama mfumo wetu hauko mzuri wa nchi, kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanawakwaza kwa upande wa wanawake, hasa masuala yanapokuja mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Unaona hivi vitu vinamwathiri sana mwanamke katika harakati zake za kisiasa, kwa sababu tunaona kuna mambo ambayo wanawake wanaweza wakawakuta, masuala ya violation hayo, mambo hayo ya kubakwa, mambo mengine ya kufanyiwa masuala ya ukatili, mambo mengine ya kufanyiwa masuala ya udhalilishaji, mambo mengine ya kupigwa na kuumizwa, hasa katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo hizi kwa kweli ni changamoto ni kubwa sana. Lakini jengine pia kuna changamoto ya rushwa. Tunajua katika mambo haya hasa wanawake wanapambana na changamoto nyingi sana katika masuala ya rushwa, hasa katika mambo ya kugombea katika nafasi mbalimbali na mambo mengine. Kwa hiyo bado tunaona, lakini na changamoto nyingine pia mambo ya kifedha. Bado kuna hiyo changamoto ya kifedha. Unajua wanawake hali zao bado ni, hali zetu ni ndogo sana. Uchumi wetu bado upo chini, na wakati mwingine unatakiwa uende katika jimbo ukasimame ndani ya jimbo, lakini huko kwenye jimbo nako kuna changamoto zake pia, lakini unakuta unatakiwa wewe uweze kuwa na fedha ambayo itakusaidia katika kuendesha hizo harakati za kugombea. Na mwisho kabisa, tunajua jamii yetu bado mtazamo wake juu ya wanawake bado tunasema kuna kile kitu tunachokiita kwamba ni mindset, kwamba ule mtazamo finyu, yaani anahisi kwamba mwanamke labda hawezi kuongoza, mwanamke hana uwezo, mwanamke ana vitu hivi na hivi na hivi. Kwa bado ile jamii yenyewe imejengeka na huo mtazamo.
Bipavu? Tuko katika yaani ni naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wakilishi serikalini, lakini uchaguzi wa Zanzibar mara nyingi unaonekana kuwa na vurugu kubwa inapelekea mpaka watu, baadhi ya watu kupoteza maisha, na mara nyingi watu wanaonekana vyombo vya dola ambavyo vinabebeshwa jukumu.
Ndio.
Kuna kitu gani labda unakihisi ulikipata ama ulikikuta wewe katika kazi yako hizi ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako?
Sasa kitu ambacho siwezi kukisahau, ikiwa kama mimi ni naibu katibu wa haki za binadamu, na hasa tukizingatia kwamba uchaguzi uliopita nilikuwa katika hizo harakati, kwamba kawe yani vile ambavyo tunavyoona yale madhila, mateso ambayo yaliwakuta watu tofauti tofauti.
Kwamba tunakuta kwamba watu wamepigwa, tunaona kwamba kuna watu wameuliwa, watu ambao vile ambavyo wamedhalilishwa, wanawake, kitu ambacho kwa kweli kinabakia katika kichwa na unaonekana kwamba kila wakati unakikumbuka kikumbuka hivi.
Lakini wewe ni katibu wa naibu katibu za haki za binadamu.
Ndio.
Tunakwenda, tupo bado, tumeshaondoka katika uchaguzi huu uliopita na vurugu zimetokea.
Ndio.
Na sasa tunakuja kwenye chaguzi nyingine. Kipi kama naibu katibu wa haki za binadamu umejitayarisha katika chaguzi hizi ambazo zinakuja?
Sisi kama ni chama kwa upande wetu tumeandaa hiyo mikakati yetu ya kuona kwamba namna gani, kwa sababu tunajipanga na huo uchaguzi na tunaenda katika hizo harakati za uchaguzi, na pia tunaimarisha namna gani idara yetu ya haki za binadamu.
Mara nyingi huwa mnajipanga kwamba watu wana mipango ya kupambana na hilo, lakini haki za binadamu unaangalia ikishakutokea. Mara nyingi haki za binadamu za kuassess baada ya kutokea au baada ya kumaliza kitu. Lakini labda mna mawasiliano gani na vyombo vya haki za binadamu na ambao tume za uchaguzi, vyombo vya dola katika kuhakikisha kwamba mambo haya labda hajirejerejee katika maisha yetu ya chaguzi?
Kawaida yetu sisi tunakuwa tuna mawasiliano na vyombo vya dola ambao tunakuwa tunaongea nao, kwa sababu unajua hivi vitu ili mfanye kazi lazima muwe mna mawasiliano karibu na wale watu. Kuna wadau wa haki za binadamu ambao tunakuwa tunafanya nao kazi karibu nao, tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana. Lakini pia hata wale watu wetu tunatakiwa pia tunawapa taaluma kuhusu masuala ya haki za binadamu. Mtu anapomkuta matatizo anatakiwa afanye nini, hatua gani za kisheria apitie, ili tuone kwamba namna gani unatakiwa kuhifadhi kumbukumbu zako na vitu vingine.
Lakini mara nyingi matatizo ambayo tumeyazoea kwetu sisi ni matatizo hapo wamewekwa chini na jeshi la polisi, wanapigwa. Vipi atajisaidia na vipi atafanya nini yeye akiwa chini pale? Na nyinyi kama watu wa idara ya haki za binadamu katika ACT, mnachukua hatua gani kama vile
Ni kweli watu wanakuwa wanawekwa chini, lakini kitu ambacho unajua, kitu ambacho kinaweza kikamkomboa mtu kama utampa taaluma ya kuweza kujielewa. Unajua wakati mwingine watoto wanashindwa kujielewa pia. Mtu anakuwa hajui hata zile haki zake wakati mwingine za kimsingi. Hata anapokamatwa na jeshi la polisi, yeye anaamini jeshi la polisi ana wajibu wa kumkamata yeye na kumpiga na kumuumiza pasi na kumfikisha.
haki ya mwananchi kwa jeshi la polisi unaweza kutuelezea kidogo?
Tunapozungumzia haki ya mwananchi kwa jeshi la polisi, kwamba kwanza mwananchi yoyote yule anatakiwa ajue haki zake. Miongoni mwa hizo haki, kwanza, jambo la kwanza, ana haki ya kuhoji anapokutana na jeshi la polisi. Kwa sababu kuna haki za mwananchi kwa jeshi la polisi, lakini pia kuna haki za jeshi la polisi kwa mwananchi.
Lakini kuhoji demokrasia nchi yetu bado haijafikia hatua hiyo ya demokrasia ambayo na labda mwananchi anaweza fika pale akashikwa na jeshi la polisi akahoji. Ukihoji ndio mambo mengine zaidi na kufikia mwilini.
Na hilo tunalifahamu, na ndio maana tukawepo sisi ACT Wazalendo, kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni chama mbadala ambacho kitakachokuja kuleta huo mfumo imara wa jeshi la polisi pamoja na kurekebisha matatizo yote ya kisheria yaliyokuwepo.
Shukran. Kipindi kitoko hewani, mpenzi mtazamaji wetu, ni Sauti ya Wazalendo ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 1 barabara za usiku, na leo tunaye mgeni wetu adhimu Pavu Abdallah ambaye ni naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wakilishi vya wananchi serikalini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tunakwenda kwenye mapumziko, usiondoke.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Shukrani mpenzi mtazamaji wetu, tumerejea baada ya kipindi kifupi cha mapumziko na tunaendelea na kipindi chetu cha ACT Wazalendo cha Sauti za Wazalendo kupitia ACT Digital Online TV. Tunakuambia karibu, na leo mgeni wetu adhimu, kama ulikuwa ndio kwanza unafungua simu yako, ni naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya wakilishi serikalini, vyombo vya wakilishi wananchi serikalini, ndugu Pavu Abdallah. Leo ndio tunaye katika hapa, tunakuomba tuungane tuwe pamoja. Mheshimiwa Pavu, tumepumzika alhamdulillah, umepata maji na chengine cha kupoza roho.
Sawa sawa.
Lakini kiujumla, katika ulikuwa unataja changamoto hapa, Unahisi ni changamoto gani labda wanawake ambao inawakumba mpaka inawapelekea inawatia uchungu, inawatia ambayo inarudisha nyuma katika kugombea nafasi za siasa?
Ndio. Miongoni mwa hizo changamoto ambazo wanawake wengi zinawakumba katika harakati za kisiasa, jambo la mwanzo, masuala ya fedha. Kuna changamoto hii ya kifedha kwamba wanawake wengi uwezo wao unakuwa ni mdogo, na unajua unapokwenda jimboni wakati mwingine kunahitaji gharama. Kwa hiyo hii pia inakuwa inawarudisha nyuma kwa upande wao. Lakini nyingine pia kuna changamoto ya rushwa. Tukisema rushwa, rushwa imegawika katika maeneo tofauti tofauti. Kuna masuala ya rushwa ya ngono ambayo wanawake wengi inakuwa inawagusa kwa kiasi fulani, na jambo hili linakuwa linawakwamisha. Lakini pia kuna hizi rushwa za kawaida. Unajua mtu unapoingia anataka huyu mpe hichi, huyu msaidie hichi, hichi na jambo jingine. Lakini pia suala jingine pia kuna masuala ya uelewa katika jamii zetu, katika mtazamo mzima wa mwanamke. Tunasema ni mindset za society.
Lakini uelewa, naona kuna taasisi nyingi, huwa mara nyingi nakuoneni mnashiriki katika taasisi hizi, uelewa bado tu haujajengwa kwa wanawake mpaka leo tunafika milenia hii 2021, ni karne ya 21, bado wanawake wanahitaji uelewa.
Ni kweli kabisa kwamba kuna hizo taasisi mbalimbali zikiwemo TAMWA, ZAFELA na taasisi nyingine zinakuwa zinahamasisha sana, zinatoa taaluma mbalimbali kuhusu wanawake juu ya uelewa. Lakini bado tujue kwamba katika hizo jamii, hizo taasisi hata kama zinafanya hiyo kazi, lakini bado jamii uelewa wa watu bado upo, kwamba watu bado hawajawa na uelewa huo.
Mheshimiwa Naibu Katibu wa Haki za Binadamu, kuna suala hili la rushwa ngono inatajwa sana, wanawake ambao wale ambao tayari labda wanaelekea kupata nafasi, wengine wanadai sana kuna rushwa ngono inatumika. Hili lina ukweli gani?
Kifupi linaweza likawepo hilo jambo, na kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe pia na uelewa wa mtu binafsi. Kwa sababu mambo haya ya kisiasa inakuwa ni kama upo katika kazi nyingine tu. Kwa hiyo hata mazingira yote, maanake sio hata ya kisiasa, hata wewe ukafanya kazi mazingira yote ambayo unayafahamu. Lakini kama utakuwa una hiyo hobbit wewe mwenyewe umejipangia kwamba mimi siwezi nikafika hapa kama sijapandishwa, kama mtu hajanifikisha, ndio inakuja hayo masuala ya rushwa ya ngono. Lakini kama unaamini mimi naweza tu nikafika pahala popote kwa kujitegemea, kwa kusimama. Ndio maana tunasema kwamba wanawake, simama mwenyewe, ujitegemee mwenyewe na uweze kwenda mbio zako wewe mwenyewe.
Unahisi hizi changamoto za vurugu ambazo zinatokea wakati wa kipindi cha uchaguzi zinaweza kuwa ni sababu ya wanawake kurudi nyuma?
Naam, ni sababu. Na ni sababu tunasema kwa sababu pia tuna mifano dhahiri ambayo imejitokeza pia wakati huo wa uchaguzi, kwamba unakuta wanawake wanafanyiwa violation nyingi sana. Wanafanyiwa masuala ya ukiukwaji, wanawake wanakuwa wanabakwa, wanawake wanakuwa wanateswa, wanawake wanakuwa wanapigwa wakati mwingine wakati wa uchaguzi.
2020 ilikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa umejaa vitisho na vurugu ulivyoonekana kwa upande wa chama cha ACT na watu wengine. Lakini unaweza kupata idadi labda ya watu ambao wanawake waliweza kupoteza maisha au na wanaume au wananchi waliopoteza maisha katika uchaguzi wa 2020?
Katika uchaguzi wa 2020, tukiziangalia kwa mujibu wa takwimu ambazo zilisimamiwa na chama cha ACT Wazalendo, chama changu, kuna watu wasiopungua 21 ambao waliuawa katika uchaguzi huo. Na katika hao wimbi kubwa sana lilikuwa ni la vijana, ambapo vijana kulikuwa kuna zaidi ya 70% ni vijana ambao waliuawa, wakafuatiwa na wanawake, wakaja na wazee kwa ujumla wao. Lakini pia kulikuwa kuna watu ambao walifanywa udhalilishaji, wanawake ni wengi sana ambao walifanywa vitendo vya ukatili na kudhalilishwa.
Turudi hapa kwenye watu ambao labda wamepoteza maisha, wameuawa katika kipindi kile. Kama chama cha ACT kupitia idara yako ya haki za binadamu na uwakilishi wa vyombo vya wananchi serikalini, umeweka taratibu gani zile familia ambazo zimeondokewa na wazee wao au jamaa zao katika kupata baadhi ya huduma za lazima?
Kwa ufupi, kwa mujibu kwa upande wa chama chetu cha ACT Wazalendo, mara tu baada ya kutokea lile tukio tuliweza kuwasimamia wale wote ambao walipigwa kwa kuwapatia huduma za matibabu na mambo mengine. Lakini pia tunajua kwamba wale ambao waliuawa waliacha mayatima, waliacha familia ambazo zikibakia kuwa ziko peke. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya sisi katika kila mwezi tunahakikisha kwamba tunawapatia huduma za chakula zile familia ambazo wazazi wao wameuawa katika uchaguzi huo.
Tumekwenda kwenye uchaguzi wetu wa 2025 na kiufupi, mara nyingi kwa sababu Waswahili wanasema ukitafunwa na nyoka, ukiona ukuti unaweza kukimbia.
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2025. Lipi unaliona ni dalili ya vurugu au ni ishara ya amani katika uchaguzi huu ambao tunaelekea nao? Na kama idara mmejipangaje katika kazi zenu na kuhamasisha ili kusitokee vile ambavyo vimetokea katika miaka iliyopita?
Kiufupi dalili zipo. Dalili zipo ambazo zinaonekana bado kwamba hata uchaguzi ambao tunakwenda tunahofu sana kuweza kutokea yale ambayo yametokea 2020, kwa sababu tulitegemea kwa asilimia kubwa yaliyosababisha uchaguzi wa 2020 yangeweza kufanywa kazi kwa sasa, ikiwemo masuala mazima yale mfumo wa sheria za uchaguzi, ikiwemo mfumo wa sheria za jeshi la polisi, zikiwemo pamoja na mambo yote yale ambayo yalisababisha kwa namna moja ama namna nyingine katika uchaguzi wa 2020 ukapelekea watu wengi sana kuuawa.
Ukisema jeshi la polisi sasa hivi kuna tetesi ambazo wengi wanasema, hasa ACT Wazalendo wanazungumza kwamba kuna baadhi ya maskari mastaafu wa jeshi la polisi wameanza kurejeshwa kazini. Hili kama naibu katibu haki za binadamu unalizungumziaje?
Kiufupi kama alipo halileti health, tunasema sio afya. Sio afya hasa katika mfumo mzima wa uajiri. Hata tukisoma sheria za uajiri na mambo mengine tunaona kwamba bado pana ule yani ukiukwaji wa utaratibu, kwa sababu tunajua kuna umri ambao mwajiriwa yoyote anatakiwa aajiriwe katika serikali ama aajiriwe katika sehemu yoyote. Leo unapomchukua mtu ambaye muda wake wa kustaafu tayari umeshafika, alafu ukaenda ukampeleka katika ajira, maana unawanyima hata wale vijana ambao tumewategemea wapate ajira, tunawanyima kupata ajira pia. Lakini pia nalo linaleta taswira mbaya katika jamii yetu na mtazamo mzima wa taifa, kuona kwamba labda kuna jambo ambalo linaandaliwa makusudi.
Wewe ni mwanamke ambaye uliingia katika siasa ukiwa kijana mdogo na leo tayari umesha master na sasa ukabidhiwa idara ya haki za binadamu. Watu hawakujui, wanamuona tu Pavu Abdallah, yule ni Pavu Abdallah, lakini wewe ni nani? Who is Pavu Abdallah?
Okay. Kifupi mimi nipo tu, yaani nataka kusema kwamba labda kama ilivyo watu wengine, mimi ni Pavu Abdallah ambaye kiufupi niliamua kujitolea kwa moyo mmoja, na kitu ambacho kikubwa ambacho kilichokuwepo katika nafsi yangu kuona kwamba nataka nione taifa langu linapata mabadiliko, kuona kwamba nataka nitamani nione Zanzibar mpya imezaliwa.
Unaweza kutusaidia labda background yako, asili ya elimu yako, wapi ulisoma mpaka kufikia wapi na wapi na mpaka sasa uko wapi?
Kiufupi mimi kwanza mimi nimezaliwa natoka Bumbwini, ndiko ambako nilikozaliwa, ambapo huko ndiko waliko wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla. Lakini nilipata elimu yangu ya msingi katika skuli ya Bumbwini, wakati huo ilikuwa ni skuli ya Bumbwini, kwa sasa hivi inaitwa kuna msingi na sekondari. Baada ya hapo nikaja kusoma elimu yangu ya nikaendelea sekondari katika skuli ya Tumekuja. Hapo niliendelea mpaka form 4 kidato cha 4. Baadaye nilitoka hapo nikaenda kusoma elimu yangu ya kidato cha 5 na cha 6 chuo cha Kiislamu Mazizini. Baada ya kumaliza chuo cha Kiislamu Mazizini, kwa wakati ule niliingia chuo cha taifa Suza, ambapo wakati niko katika chuo cha taifa ndipo ambapo harakati zangu za kisiasa zilianza hapo. Ingawaje hata Bumbwini nilianza na hizo harakati, lakini wakati pale niko Suza sasa nilibahatika kuwa ni waziri wa mambo ya nje katika serikali ya Suza, sio wanafunzi Suza. Na nilikaa hapo nikahudumu katika nafasi hiyo, lakini pia nilikuwa mwakilishi wa Board of Shares katika vikao vya wanafunzi wa chuoni katika elimu kule kule katika uongozi wa chuo. Lakini pia nilibahatika kuwa ni mwakilishi wa TAHLISO ambayo ilikuwa ni TCU, ambayo ni bodi ya elimu ya juu kwa upande wa Tanzania bara, ambayo nilikuwa tunawasilishwa na wanafunzi wawili, mmoja anatoka government ambaye ilikuwa ni mimi Government University, lakini mwenzangu mwingine alikuwa anatoka katika private. Baada ya hapo nikatoka nikaendelea na masomo yangu katika. Baada ya kutoka tu Suza, nilikwenda kuajiriwa serikalini, nikawa ni mwalimu, nikafanya kazi. Lakini baada ya hapo tena nikaamua kwenda kusoma ya degree ya education.
Suza ulikuwa unafanya degree au
Nilisoma degree ya education ambapo ilikuwa ni miaka 3. Baada ya hapo nikaenda chuo, nikaenda kufanya kazi kidogo. Baada ya kufanya kazi baadaye nikatoka nikaingia katika, nikabahatika kwenda chuo cha Mzumbe, ambapo Mzumbe nilichukua masters ya Human Resource and Management, na nilisoma Mzumbe takriban miaka 2, nilifanya masters yangu pale Mzumbe. Baada ya hapo, lakini wakati naenda huko kote nilikuwa niko katika harakati za kisiasa.
Kuna wanawake ambao sasa hivi wanakuangalia, wale ambao hawako ACT wala hawako CCM, lakini wasomi Wamesoma elimu kama wewe au zaidi ya wewe au chini ya wewe. Unaambiaje kupitia kipindi hichi hasa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo?
Mimi kwanza nawakaribisha na ni faraja yangu kabisa kuwaona wanawake wenzangu kuweza kuja kuungana na sisi katika harakati hizi. Kwa sababu na niwaambie kabisa wasiogope, wasiogope. Waje huku tuungane tuweze kuleta mabadiliko katika kuikomboa Zanzibar yetu. Wana ACT, viongozi wangu pamoja na wanachama wangu wote wa ACT wanawakaribisha kwa moyo mmoja. Waje tuungane, tufanye tupate kuleta mabadiliko na kuendeleza harakati zetu.
Na ni sawa sawa. Shukran, shukran mwananchi na shukran naibu katibu wa haki za binadamu.
Asante nawe pia.
Na niwaambie tu wananchi kwamba chama cha ACT Wazalendo kinaongozwa na kiongozi wake mkuu, kiongozi wa chama ni mwanamke, ni Dorothy Semu. Kwa maana hiyo chama cha ACT Wazalendo ukija kwenye utendaji asilimia 55 ama 65 kama sikosei ni wanawake. Kwa hiyo wanawake mna nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika chama cha ACT Wazalendo ambacho tutapelekea kuleta mabadiliko katika taifa letu kwa ujumla. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi hapa ACT Wazalendo Digital saa 1 kamili za usiku. Na mtangazaji wako leo alikuwa mimi Talibu Hamadi, na mgeni wangu alikuwa ni naibu katibu mkuu wa haki za binadamu, naibu katibu wa haki za binadamu, nafasi wawakilishi wananchi serikalini, Bi Pavu Abdallah. Nikwambieni asanteni, kwaherini.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo.